Leo hii Mamlaka ya Usafiri wa Anga iko hapa bandarini kwa ajili ya kuchukua vifaa vyetu kwa maana ya mitambo ambayo inatoka kule nchini Norway na nchini Italy ambako ilikuwa inatengenezwa. Kwa sasa hivi Mamlaka ya Usafiri wa Anga inafanya mradi mkubwa wa kuboresha mawasiliano ya sauti kati ya rubani na waongozaji ndege ili ndege zetu zinaporuka katika anga letu, mifumo yetu ya sauti kwa ajili ya mawasiliano iwe bora na iwe ya kiwango cha juu. Hii ni kwa mujibu wa viwango vya mkataba wa Chicago wa mwaka 1944. Tumekuwa na mifumo hii ya mawasiliano ya sauti, lakini imeshapitwa na wakati na ni ya muda mrefu, na kwa mujibu wa taratibu lazima ubadilishe na kufunga mifumo mipya, mitambo ya kisasa. Kwa hiyo kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitupatia fedha kiasi cha bilioni 31.5 kwa ajili ya kuboresha mifumo hii ya sauti. Na baada ya kutoa fedha zile, sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga mara moja tulianza mchakato wa kumtafuta mzabuni ambaye atafanya kazi hii, na tulifanya zabuni shindanishi ya kimataifa, na hatimaye kampuni ya Norway kutoka ya Jotron kutoka Norway ilishinda zabuni hiyo na kuanza kufanya kazi ya kutengeneza hiyo mitambo, lakini wanashirikiana na kampuni nyingine ya sita kutoka nchini Italy kwa ajili ya mifumo mingine saidizi. Kwa hiyo hapa tuliposimama, haya makontena yako matano yanatoka Milano nchini Italy, lakini kuna makontena mengine manne. Jumla tunapokea makontena 9 yako upande kule mwingine kwa ajili ya mitambo hii. Lakini katika mradi huu tumepeleka wataalamu wetu 24 nchini Italy na nchini Norway kwa ajili ya kupata mafunzo ya mitambo hii ya kisasa, na wamesharudi na wako tayari. Na hapa ninavyosema ni kwamba tukishaitoa hii mitambo tunaipeleka moja kwa moja kwenda kusimikwa katika vituo ambavyo nitawasomea vifuatavyo. Kwanza tunakwenda kufunga mitambo hii katika kituo cha Julius Nyerere pale uwanja wetu wa kimataifa wa Julius Nyerere, lakini Pemba, kwa sababu Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni taasisi ya Muungano, kwa hiyo tunatoa huduma kote. Tunakwenda kufunga mitambo hii katika uwanja wa ndege wa Pemba, tunakwenda kufunga mitambo hii katika uwanja wa Abedi Amani Karume pale Zanzibar, lakini tunakwenda kufunga mitambo hii katika uwanja wetu wa Songwe, tunakwenda kufunga mitambo hii katika uwanja wetu wa Mwanza, tunakwenda kufunga mitambo hii katika uwanja wa Tabora, Kigoma, Dodoma, Mtwara, Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha. Lakini ni vizuri kusema kwamba kutakuwa na vituo vile vitakavyokuwa vinahusika kwa ajili ya kurefusha na kukuza mawasiliano ya sauti. Kwa hiyo kutakuwa na hivi vituo ambavyo inaenda kufungwa hii mitambo nchi nzima, na ambavyo jumla yake viko 18. Kwa hiyo itafungwa kule Kalue, Matogoro, Songea na Mbunga Mtwara, Mwaseni kule Rufiji, Michakani kule Pemba, Lokisale Arusha, Oldeana Malanja kule Ngorongoro, Kwejungo Tanga, Gairo Morogoro, Ngoli Dodoma, Lubuli na yenyewe iko Dodoma, Mwisi iko Tabora, Muruninya iko Kasulu kule Kigoma, Nyamanyama iko Biharamulo kule. Tutafunga Ndiso Sitalike kule Katavi, Kitulo iko Njombe, Muganza, Butiama, Mara na Mugumu Town. Na kinachotarajiwa sasa baada ya kufunga mitambo hii, mawasiliano kati ya marubani na waongozaji ndege katika anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lote na anga lile la juu la nchi ya Burundi yatakuwa yameboreka kwa mujibu wa viwango vya kimataifa. Na niseme tu kwa kifupi kwamba mitambo hii tunayoipokea leo ambayo tunaikomboa inayokwenda kufungwa ni redio za kidijitali za masafa ya juu zinazojulikana kama VHF digital radios, lakini mitambo ya kurekodi mifumo ya mawasiliano ya sauti digital voice recording system, pamoja na mifumo ya kuunganisha na kuangalia mifumo ya mawasiliano. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sasa, huduma za usafiri wa anga Tanzania zitaendelea kuboreka maradufu, na wateja wetu wote wanaotumia anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataendelea kupata imani ya kuendelea kutumia anga hili, Na hivyo kuchagiza idadi ya miruko ya ndege katika nchi yetu, kuchagiza idadi ya mashirika ya ndege yanayokuja katika nchi yetu na kuchagiza idadi ya abiria wanaokuja katika nchi yetu, lakini na kusapoti ule project ya Royal Tour ambayo ilifanywa vizuri na kwa uzuri kabisa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kwa kusema kweli inahitaji miradi kama hii ya kimkakati.
Kumekuwa na upanuzi na kukua kwa industry. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuongezeka kwa mitambo hii au kubadilishwa kwa mitambo hii kutaboresha huduma zetu na kutafanya mashirika mengi ya ndege kama alivyosema mkurugenzi mkuu yaweze kuingia nchini kwetu, na kama tulivyoona Royal Tour imeweka chachu ya mashirika tofauti tofauti kuja nchini kwetu. Kwa hiyo tunategemea uboreshaji mkubwa na kuwa na coverage kubwa kwenye anga letu la Tanzania. Dunia nzima sasa hivi inatoka kwenye mifumo ile ya zamani, sasa inaenda kidijitali. Kwa hiyo tunavyoondoka kwenye mifumo ile ya kizamani inamaanisha kwamba tunakuwa sawa na nchi nyingine ambao wametoka kwenye mifumo ile ya analogi na kwenda dijitali. Kwa hiyo tunategemea kwamba mifumo yetu itaweza kuwa sambamba na mifumo ya nchi jirani na tuweze kufanya kazi kwa pamoja vizuri.